Hapo hapo. Rudi nyuma.
Hapo ndani hapa.
Chukua yote weka hapa ndani.
Unless waje unaonekana kando.
Enda tu casualty uone hao watu live. Mtangaza mwanahabari, enda casualty waone huko. Go get news from hospital.
Unajua information ukipata ukuangi hapo, unaweza kuwa information unapata kama unaoga ndio utoke, unaona? Hata ambulance ita ikashifungu tu bure. Inaweza kuwa iko mahali pengine, unasema iko wapi? Mimi nimepiga simu mara 100 wakuja. Unaona wamekuwa kwa ajali nyingine huko. Ndio wanakuja na wako na watu wewe. Zimepitanga na watu. Na wewe una complain ambulance, unaona? Augustine Msonye ama mtu wa Mungu.
Nini imeendelea hapa?
Hakuna ajali imefanyika hapa. Gari ilikuwa inatoka route ya Kisumu Subaru. Imekuja ikiwa overspeed, ikagonga tuktuk nyuma, ikachanganya ingine nyuma, ikapita na pikipiki na ikageuka ikaangalia side yenye ilikuwa inatoka. Majeruhi wamekuwa watu wengi, watu wameumia, hata nikidhani wengine wamekufa. Tumetafuta usaidizi kwa maambulance hapa, hazipo. Nimepiga simu mara 186, ambulance haikuji. Imebidi tutumikie kifua, tufunge barabara na mawe, tusimamishe magari ndio watu waanze kupata usaidizi. So Kenya, mimi na serikali yetu tuko mpaka na ma AP camp Shirere hapa hivi. Hao wakikuja washughuliki, hao wanaangalia tu sijui mambo na tuktuk, hiyo baiskeli ikoje, insurance ikoko, yani msosi yao wanaunda upande wao faida.
Wanataka faida, hawako kwa faida.
Ingekuwa pombe wanakuja chap chap.
Ulikuwa among ya hizo tuktuk ama ulikuwa hapa round tu?
Mimi ni eyewitness, nimekuwa pale kwa scene nikaona kenye kimetendeka.
Zilikuwa tuktuk ngapi zimepata ajali?
Tuktuk ni mbili na pikipiki moja,
Gari yenyewe iliharibika ama
sio vile sana, but hata wenye walikuwa ndani wametoka safe. Chali na mrembo wake wako tu sawa,
wale wenye walikuwa kwa tuktuk,
wamepata majeruhi mbaya mbaya sana
kuna uwezekano yote wamefariki,
kwa scene ya kufariki, labda penye wataenda hospitali,
wamepelekwa hapo hospitali.
Kakamega Referral Hospital.
Wale madereva, dereva ambaye alikuwa anaendesha hilo gari yuko wapi sasa hivi?
Yeye alidisappear tu pale after kwa scene,
Wale madereva wa tuktuk ambazo ziligongwa waliumia?
wameumia, wako hospitalini.
Kando na tuktuk na gari ingine iliharibika ama pikipiki, kitu yote iligongwa.
Kuna pikipiki moja imeharibika, iligongwa pia,
Umesema Subaru ilikuwa inatoka wapi ikienda wapi?
ilikuwa inatoka route ya Kisumu ikipanda Kakamega town.
Tuktuk ziligongwa, zilikuwa zinatoka wapi?
Zilikuwa zinapanda juu zote. Sasa ziligongwa nyuma, ziligongewanga nyuma.
Zikaanguka opposite direction.
Opposite side ya. Lakini hata Kenya inafaa sheria gari waweke kwa speed ya 30 mwisho.
Subaru, mtu wa Subaru ataendesha gari pole pole, unakuanga na
Weke kwa speed ya 30.
Subaru inatakanga haitaki bump, inataka njia flat.
Weke kwa speed ya 30 ya mwisho.
Mwenye gari amesema ati gari yangu
Kwanza na unajua
hayo hiyo ana hasara, hiyo ni insurance. Tena bado mtu amebebanga watu.
mimi nakaanga tu kwa mimi ni first aid hapa. Mimi ndio napigianga first aid hapa.
Mai, Inspector General.
Yes.
Majina ni Jackson Achesa, mkazi wa Shirere Ward. Maneno ambayo inafanyika hapa Shirere ni watu wana overspeed, haswa watu wa magari wana judge wale wa tuktuk ama wale wa pikipiki ama wale watu wa miguu. Sasa serikali yetu kuu na serikali ya kaunti tuweze kuangalia hapo maneno ya hawa watu speed yao, sababu wanaendesha gari hawako makini. Gari ilikuwa ime overspeed. Gari ilikuwa ime overspeed na imetoka route ya Kisumu ikielekea Kakamega town, na tuktuk nayo tena inaelekea town.
Na walikuwa walevi. Wenye wa gari walikuwa walevi.
Hapa pale kumekuwa na visa vingine vya ajali ama mmeshuhudia siku ambazo zimepita?
Tumeshuhudia mingi, hata bado sisi hapa wakazi wa Shirere hapa kutokea Isukha, kutokea hapa Shirere kufikia pale Riverside Isiolo, tumeona visa mingi sana, na ni zile zile tu gari ambazo zinaletea watu wa tuktuk hii madhara. Sasa serikali iweze kuangalia.
Weka hapa ba.
Tuwekee tu bumps kutoka pale juu mpaka huko, kwa sababu watu wengi ndio wamekuwa wakikufa kutoka hapa mpaka hapa.
Msiombeombe pia sana.
Tumekuwa tukiwitness ajali mingi hapa.
Msiumize matajiri pia.
Shirere Isiolo.
Panaitwa Shirere. Shirere Ward. Sio 3 kilometers to Kakamega town. Yes.
Eric Shiku, kuwa chairman wa vijana wenye wanafanyia hapa kazi. Mimi nitazungumza kuhusu response ya serikali, both serikali kubwa na serikali ndogo. Wakati jambo kama hili limefanyika, kama hii ajali imechukua around 45 minutes ambulance kuripoti hapa na afisa wote wa polisi kufika kwa ground, na hao ndio watu ambao sisi tunategemea Ajali ikifanyika vile imefanyika. So respond ambulance hawaonekani wakati kitu imefanyika, inabidi sasa mtu anaweza hata kufia hapo sababu hawa respond. Ukipiga simu zinaingia, wana receive but hawana ile action ya haraka. So ningesema kama county government wakuwe na rescue team ambayo inaweza kuzunguka kila mahali, jambo kama likifanyika inakuwa ni haraka vile ambavyo inaweza saidia.